Ujumbe kwa ajili yako,
Today, God have given me a message for you.
na ujumbe huu utakuwa ni mfupi, lakini utakwenda kufanyia kazi,
This message will be short, but it's going to be good for you.
lakini ni ujumbe muhimu sana kwenye maisha yako,
It is very important for you
kwa sababu umebeba majibu ya maswali ulionayo.
because it carries the answers of your question you have.
Ujumbe wetu unasema moyo wa ibada,
This message says, the heart of worship.
moyo wa ibada, moyo wa ibada.
The heart of worship. The heart of worship.
Watu wengi mnakuja mahali hapa na mna shida na mnahitaji Mungu awasaidie.
Many people come here that you have problems and you need God to help you.
Wengine mnasema mmeokoka.
Others you are saying that you are saved.
Ni kweli umeokoka, lakini kuna watu wameokoka hawana moyo wa ibada.
It's true that you are saved. But there are others who are saved, but do not have a heart of worship.
Moyo wa ibada ndio moyo unaokutana na nguvu za Mungu.
The heart of worship is the heart which meets the power of God.
Moyo wa ibada ni moyo uliobeba majibu ya kimungu.
The heart of worship is a heart which carries the answers of God.
Mtu mwenye moyo wa ibada
The person having a heart of worship
hajawahi kumlilia Mungu akakaa kimya.
can never come before God and God do not answer.
Watu wengi wanakuja kanisani lakini hawana moyo wa ibada,
Many people come to church, but they don't have a heart of worship.
na wengine wako makanisani lakini hawana moyo wa ibada.
And others are in churches, but do not have heart of worship.
Moyo wa ibada ni muhimu sana,
The heart of worship is very important because the life of a man
kwa sababu maisha ya mwanadamu yamefungamanishwa kwenye kuabudu, na ndiyo maana hata ukisoma historia,
is founded with worship. That's why when you see history with history,
lakini pia hata kama sio historia, kuna jamii na makabila,
even if it's not history, there are some societies,
lakini mengine ni makabila yetu
others are our tribes.
bado yanaabudu miungu.
They are still worshiping our gods.
Kwa nini yanaabudu miungu?
Why they are worshiping idols?
Kwa sababu moyo wa mwanadamu huwezi kuridhika mpaka umefanya ibada.
Because a heart of man cannot be fulfilled without worship.
Wote walioshinda kwenye Biblia,
Those who are victorious in the Bible,
wote waliomiliki kwenye Biblia,
those who prospered in the Bible,
wote waliopokea uzima kutoka kwa Yesu kwenye Biblia
those who received life from Christ in the Bible,
ni wale waliokuwa na moyo wa ibada.
they are those who had a heart of worship.
Kanisa la leo lina washirika ambao hawana moyo wa ibada.
The today church have members which do not have heart of worship.
Nataka nikwambie mwana wa Mungu unayenisikia,
I want to tell you, son of God, who are listening, without a heart of worship,
bila kuwa na moyo wa ibada sio rahisi kukutana na Mungu.
it's not easy to meet God.
Na ndio maana kuna watu wanamtafuta Mungu, inafika sehemu wanakata tamaa, wanasema Mungu huenda sisi hatusikii.
That's why there are many people seeking God. They reach at a point and they give up. And they say, maybe God is not hearing us.
Kuna jambo hujalielewa, moyo wa ibada hujakaa ndani yako.
There's something you do not understand. The heart of worship is not residing in your heart.
Moyo wa ibada ukikaa ndani yako, nataka nikwambie, kuzungumza na Mungu ni kitu cha kawaida, maana Mungu anaitaka mioyo ya ibada, watu waliojaa shauku na kiu ya kumwona Mungu kila wakati,
When the heart of worship resides in you, I want to tell you, to talk with God is something easy. Because God needs the hearts of worship. People with ears of seeking before God.
watu wanaoijali ibada.
People who seek after the same before God.
Nataka nikwambie, kiwango unachomthamini Mungu
I want to tell you, the quantity that you prefer God
ndicho kiwango utakachokipokea kwenye maisha yako.
is the quantity you receive from God.
Watu wengi wanadhani Mungu ajibu,
People think that God do not answer.
lakini nataka nikwambie Mungu anajibu.
But I want to tell you that God answers.
Inategemea na kiwango chako cha ibada.
It depends on the heart of worship you have.
Inategemea ibada umeipa kiwango gani kwenye moyo wako na maisha yako.
It depends on how much time you have given a worship before God in your life.
Nataka nizungumze wenzetu Waislamu,
I want to talk about our fellow Muslims.
wao wanaiheshimu ibada.
They obey and respect worship.
Kwa Mungu wao wanaheshimu ibada,
They respect worship before their God.
wana mioyo ya ibada, na ndio maana wachezi na ibada.
They have hearts of worship before their God. That's why they do not pray with prayer worship.
Hata kama amefungua duka wakati wa swala umefika,
Even if they open their shops, when the time of worship reaches,
hata kama nje kuna wateja wamejaa,
even if there are many customers waiting for them,
hata kama kuanzia asubuhi mpaka jioni alikuwa hajauza,
even if from morning to the evening did not sell anything,
lakini muda wa ibada ukifika,
when the time of worship reaches, they will close their shops and go to the worship.
lazima atafunga duka na kwenda kwenye ibada. Lakini sio Wakristo, na ndio maana wenzetu wana matokeo kwa Mungu wao,
But us Christians, that's why those who have had answers from their God, but us do not get answers from our God.
lakini sisi tunabaki kama tulivyo. Kwa nini tunabaki kama tulivyo?
Why do us remain as we are?
Kwa sababu hatuiheshimu ibada.
Because we do not obey our worship.
Na ndio maana kuna Wakristo siku ya Jumapili
That's why there are Christians going to church in the Sunday.
wako wanafanya kazi
And they are working,
Wiki nzima yupo kanisani,
and the whole week is not a church,
yeye anategemea kuja Jumapili, na hata akija, hata Jumapili ikitokea kazi haji,
and they depend on Sunday to come to church. And if it's happening work, it do not come at church
na anasema ameokoka na mhitaji Mungu.
and say that he is saved and need God.
Nataka nikwambie bila uoga ya kwamba mtu kama huyo sio rahisi kukutana na Mungu.
I want to tell you without that such a man, it's not easy for him to meet God.
Sio rahisi kukutana na Mungu.
It's not easy for him to meet God.
Mtu mwenye moyo wa ibada
The person having a heart of worship
ni yule ambaye akikosa ibada anajisikia moyo unauma.
is the one who, when he misses a fellowship, his heart hurts.
Ni mtu ambaye maisha yake yamefungamanishwa kwenye kuabudu tu.
Is the one whose life is attached with the worship of God.
Shetani yupo kanisani, na alichokifanya ameondoa mioyo ya ibada.
The Satan is in church also. And what he done is took away the fellowship of men before God.
Watu hawazingatii kama miaka ya nyuma.
People are no longer taking it serious as it was.
Mimi nimeokoka miaka 16 iliyopita.
I was saved 16 years ago.
Wakati nimeokoka, mioyo yetu pamoja na kwamba tulikuwa wanafunzi, tulikuwa tunasoma, lakini tulikuwa tunalala kanisani kwa sababu mioyo yetu ilikuwa inaipenda ibada.
When I was saved, our hearts, even though we were students, we were studying, we were sleeping at night in the church because our hearts were fellowship with God.
Tulikuwa tunawaza ibada zaidi ya masomo.
We were thinking about fellowship with God.
Lakini nataka nikwambie, tulipokuwa tukiingia darasani, tulikuwa tunaongoza na walikuwa wanatujua kwamba vijana wanamtumikia Mungu.
But I want to tell you, when we were entering the classrooms, we were reading and they knew that this men are men of God.
Lakini leo utashangaa mtu anapiga wiki mbili hajafika kanisani.
But you'll be surprised that today somebody passes 2 weeks without coming to church.
Wiki nzima hajaja kanisani.
A whole week did not come to church.
Hata kama amebanwa, akirudi nyumbani anasema wacha niende kanisani nimwombe Mungu.
Even if you so tight, but some you should go to home and say, let me talk to God.
Mtu huyo wakati huo anahitaji apate matokeo kutoka kwa Mungu.
And that person is requiring answers from God.
Nataka nikwambie, Biblia inasema kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 8 mstari wa 17 ya kwamba nawapenda wanipendao na wale wanitafuta kwa bidii wataniona.
I want to tell you, the Bible says in the book of Matthew, at the chapter 8, at the verse of 17, God says that I love who loves me, and those seek me diligently, they will see me.
Wale wenye bidii ni wale wenye moyo wa ibada.
Those who are seeking me diligently, those are those who are in a heart of fellowship.
Moyo wa ibada ukishaingia ndani yako, unaomba bidii,
When you have a heart of fellowship, it gives you a diligence.
unaanza kuwa na bidii ya kumtafuta Bwana, unaanza kuwa na bidii ya kumjua Mungu.
You start to have a diligence in seeking for God. You will seek God diligently.
Kwa kiwango unachoendelea kumtafuta Mungu na kumjua,
As far as you go on seeking God and seeking Him,
ndivyo unavyozidi kujibiwa maombi yako.
your answer will be answered one by one.
Watu wengi wanateseka na maisha duniani.
Men are getting problems in their lives with God.
Kila siku wamekuwa ni watu wa kushindwa na kuanza upya.
Every day their lives are going down and start again.
Kwa nini hawajiulizi?
Why are they are not asking themselves?
Ukijiuliza ukapata majibu, maisha yako yatakuwa ya ibada.
If you ask yourself, I want to tell you that your life will be a fellowship life.
Na ukishakuwa na moyo wa ibada, chochote ambacho unakihisi, chochote unachokihitaji, Mungu yuko tayari kukupa.
When you have a fellowship heart, everything that you need, everything that you need,
Mungu anapenda kuabudiwa.
because God loves to be first.
Mungu anapenda mtu ambaye moyo wake upo kwake.
God loves a person who has a heart before Him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus Christ.
Ninazungumza na mtu hapa, ninaongea na moyo wa mtu, kwa sababu watu wamepoteza moyo wa ibada.
I'm talking with somebody here. Am I talking with the heart of somebody here? Because people have lost their heart of fellowship.
Unakuta mwingine ni Jumapili huko nyumbani amelala.
You find others on Sunday, they are sleeping at home.
Mtu mwenye moyo wa ibada anawahi ibadani.
The person with a heart of fellowship comes early in the church.
Mtu mwenye ibada ikifika Jumamosi anawaza Jumapili nayo unafikaje kanisani?
When it is a Saturday, start thinking, when will be it on Sunday so that I can be in the church.
Kukutana na Mungu sio kazi rahisi.
To meet God is not easy.
Lazima moyo wako uwe ni moyo ambao umekaa kimaandalizi.
Your heart must be a heart of being prepared.
Na ndio maana Mithali anasema kwenye Mithali 16 mstari wa kwanza,
That's why Proverbs says, on the Proverbs 16, verse 7,
kwa maana maandalio ya moyo ni ya mwanadamu,
for the preparation of heart is for man,
bali majibu yanatoka kwa Bwana.
but answers come from the Lord.
Jibu la mwisho linatoka kwa Mungu.
The last answer comes from the Lord.
Lazima uwe na maandalizi.
You must have preparation.
Maandalizi hayaanzii kanisani, maandalizi yanaanzia nyumbani.
Preparation do not start from church. Preparations comes from home.
Namna ambavyo unajiandaa ndivyo ambavyo Mungu ataonekana.
When you are preparing yourself, and that's how God will be answering you.
Mlio wengi mnakurupuka, hamuna maandalizi.
But many of us are going and do not have preparation.
Lazima ujipange unapoenda mbele za Bwana.
You must have Preparation before God.
Maana Mungu ndiye anayejua maisha yako.
Because God knows your life.
Maana Mungu akitaka ufe leo utakufa.
If you say you live, you live.
Mungu akisema unapata kazi unapata.
If you say you get a job, if you say you be blessed, you will be blessed.
Akisema unabarikiwa utabarikiwa. Mungu akisema unainuliwa utainuliwa.
If he says you will be lifted up, you will be lifted up.
Lakini ili haya yote yatokee, ni lazima uwe na moyo wa ibada, ni lazima uwe na maandalizi, na Mungu anawapenda watu kama hawa.
But for those who are to happen, you must have a heart of fellowship. You must have preparation. And God loves such people.
Kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 4 na ule mstari wa 24, Biblia inasema
On the book of John, on the chapter 4, on the verse 24, the Bible says,
ya kwamba wale wote wanaomwabudu Bwana imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, katika roho na kweli.
those all who fellowship before God, they must worship Him in heart and truth. In heart and truth.
Biblia inasema Bwana anawatafuta watu kama hawa ili wamwabudu.
The Bible says, God seeks before those men for them to worship Him.
Mungu anatafuta watu ambao mioyo yao iko tayari kwa ajili ya majibu.
God seeks people for their hearts. They are ready for answers.
Watu wengi kwa nini hawapokei miujiza kutoka kwa Bwana?
Why people are not getting answers from God?
Kuna utayari ndani yao haujakuwepo.
Their readiness in them is not in their heart.
Utayari ukishakuwepo, utaanza kuona mambo yanatendeka.
When you are ready, you see things happening.
Na ndio maana shetani ili amtoe mtu kwa Mungu anaondoa moyo wa ibada.
That's why if Satan to get a man from God, must take a heart of fellowship from him.
Maana kwenye ibada ndipo kuna majibu, kwenye ibada ndipo kuna amani ya kweli, kwenye ibada ndipo kuna tumaini la kweli.
Because in the fellowship, there are answers. In the fellowship, there is a true peace. In the fellowship, there are true hope.
Hata kama umetoka nyumbani umekata tamaa, unapofika ibadani ya watu wanavyoabudu, unaanza kuona moyo unainuka tena, unaanza kuona tumaini jipya linarejea.
Even if you come from home, singing, and you be a people worshiping, you will feel your heart lifting up. You will see a new hope coming.
Na ndio maana shetani mioyo ya ibada imeondoka.
I was taken away the heart of fellowship from men.
Biblia inaniambia kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 13 mstari wa 8 inaeleza kwa habari za mtu mmoja aliyekuwa mchawi, anaitwa Elima, anaitwa Elima.
The Bible says in the book of Acts, on the chapter 4, 13, on the verse of 8, it's concerning somebody who was a witch. It was Elymas. Elymas.
Siku moja Paulo anahubiri Injili, mtu mmoja ambaye ni liwali, Biblia inasema vice president, Biblia ya Kiingereza inasema makamu wa rais,
One day Paul was preaching. This man was a centurion. But the Bible of English said the vice president.
inasema huyo alikuwa ni makamu wa rais.
He was a vice president.
Paulo alikuwa na Barnaba.
Paul was with Barnabas.
Yule liwali Sergio aliposikia habari zao, Biblia inasema moyo wa ibada ukaumbika ndani yake, akawaita ili alisikie neno.
That centurion said, when he heard about them, the Bible says, and the heart of fellowship will come in him, and he called them for him to hear the word.
Lakini alikuwepo mchawi mmoja, Biblia inasema akamtia nia ya kuiacha imani.
But there was a witch there, and he set a purpose for him to leave the faith.
Na mimi nataka nikwambie na wewe unayenifuatilia, kama mwanzoni ulikuwa na moyo wa ibada, ulikuwa unakwenda kanisani, ulikuwa unapenda kuomba, ulikuwa unapenda kufunga, ulikuwa unapenda kutumika, ulikuwa unamtolea Bwana, lakini ghafla moyo upo, jua Elima ameingia ndani yako, jua nguvu ya giza imeshakupiga.
I want to tell you, who have followed me, if you had a fellowship before, and you were going to church, and you were going and pray, and you are fasting, and you are working to work for God, and you are sacrificing for God. But suddenly the heart of fellowship went away. No, that Satan had entered the heart. No, that the power of darkness had stricken you.
Maana ili mtu aondoke kwa Mungu, ili mtu aondoke kwa Mungu ni lazima shetani akuletee uzito kwenye kumwabudu.
For the man to come from to God, it's a must for Satan to give you a hardness in fellowship.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Una moyo wa ibada,
Do you have a heart of fellowship?
una moyo wa ibada tuli.
Somebody with a heart of fellowship do not sit and be comfortable.
Akikosa ibadani ni kama anaumwa,
When this is a service, feel that he is ill.
kwa sababu maisha ya mtu ambaye anatembea na Mungu,
Because the man who works with God,
yeye mambo yake ni mawili tu duniani, ni kazi na kuabudu.
he thinks are two in this world. Is work and to worship.
Usipomkuta kazini, utamkuta kwenye nyumba ya ibada.
If you don't find them at work, you will find them in the house of the Lord.
Haleluya!
Bless the Lord.
Natamani leo Mungu akusaidie uondoke na huu moyo kwa jina la Yesu, uanze kupenda ibada kwa jina la Yesu.
I wish today God help you. Go with this heart in Jesus' name. Start loving the fellowship of God.
Moyo wako mpende Mungu kwa jina la Yesu.
Start loving God.
Ukishakuwa na moyo wa namna hii, mengine hautaomba, yatatokea yenyewe kwa jina la Yesu.
When you start having that heart, others will not pray. They will happen by themselves.
Utaanza kuyaona yenyewe kwa jina la Yesu.
You start seeing them,
Lazima upokee moyo wa ibada.
but you must have a heart of fellowship.
Kila mara waza ibada, abudu mbele za Bwana.
Most of the time, all the times I wish to worship God.
Na ndiyo maana hata mimi nawaombea waimbaji wa mahali hapa, wasiimbe tu kama kuburudisha, bali waimbe maisha ya watu yabadilike, bali waimbe watu wapokee nguvu, bali waimbe watu wapone.
That's why I pray for singers of here. Do not just sing to entertain, but to sing and the life of people change. That when they sing, people see power. That when sings, people receive healing.
Huo ndiye moyo wa ibada kwa jina la Yesu.
That's the heart of the fellowship in Jesus' name.
Nasema na mwanamke mmoja ambaye ana shauku ya ibada, natamka ibada juu yako kwa jina la Yesu.
I say with one woman who has a heart of fellowship. I say fellowship of God into Jesus' name.
Natamka roho ya ibada kwa na moyo wa ibada kwa jina la Yesu.
Whoever is ready, you go with the heart of fellowship in Jesus' name. I want to finish.
Ukisoma kitabu cha Nyakati wa Pili,
When we read the book of Chronicles,
Chronicle, ukisoma kitabu cha Nyakati wa Pili
when we read the book of Chronicles, Second Chronicles, at the chapter of 20, from verse 20 up to 23,
sura ya 20 kuanzia mstari wa 20 hadi 23, utaziona habari za Mungu na Yehoshafati,
you see the story of God in Jehoshaphat.
namna ambavyo maadui walijipanga.
That enemies were prepared.
Yehoshafati akawaza, alitaka apigane la, lakini Mungu akamwambia hapana.
Jehoshaphat prepared him. He wanted to prepare weapons. But God told him no.
Yehoshafati, andaa watu wenye moyo wa ibada, watu wanaoimba kwa uzuri katika roho.
Jehoshaphat, what should do? Prepare people who have the heart of fellowship, who are those who sing with beauty in the spirit.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise of Jesus Christ.
Ukisoma vizuri hiyo story
When you read it carefully that story, you see that
unaona ya kwamba Yehoshafati alipoandaa hicho kikosi, walipoanza kuimba,
when Jehoshaphat prepared that people, when they started singing,
kwa sababu walikuwa na mioyo ya ibada, wale maadui wakaanza kushambuliana wao kwa wao.
because they had the hearts of fellowship, those enemies started fighting themselves.
Wakati mwingine tunapambana kuwapiga maadui kwa maombi, lakini kumbe tukiwa na mioyo ya ibada, maadui watapigana wao kwa jina la Yesu.
Other times we battle with enemies through prayer. But if we have the heart of worship, enemies will fight themselves.
Yeyote anayekufanyia mabaya wakati unapokuwa unamwabudu Mungu mahali hapa, yeye anaanza kupigwa na nguvu za Bwana hai.
Whoever done something bad for you, when you worship God here, God is striking them in Jesus' name.
Na ndiyo maana Biblia inasema vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana, vita ni ya Bwana.
That's why the Bible says, the battle is not yours, it's the battle of God. The battle is for God.
Kama vita ni ya Bwana, lazima uwe na moyo wa ibada.
If the battle is for God,
Unapomwabudu Bwana, maadui zako wanachanganyikiwa, waliokushika wanachanganyikiwa, waliokuroga wanachanganyikiwa, waliokufunga wanaanza kupigwa wao.
when you worship God, your enemies will be struck. Those who are abandoning you will not confused. Those who are holding you will get confused. Those who are abandoning you are being staggered.
Pokea moyo wa ibada, maadui zako wapate shida kwa jina la Yesu.
I receive the heart of worship.
Kufunga watakufunga kwa jina la Yesu.
Receive the heart of worship in Jesus' name.
Kinachotangulia ni moyo wa ibada.
The heart of worship. Which comes first in the heart of worship?
Kinachotangulia ni moyo wa ibada.
Which comes first in the heart of worship?
Wakati walipokuwa wanaimba, mambo yakaanza kutendeka.
When they were singing, things started happening.
Nataka nimalize na hiki kisa cha mtume mmoja anaitwa Paulo na Sila,
I want to finish this story. One apostle called Paul and Silas,
walipowakamata wakawaweka gerezani.
when they captured them and put them into prison.
Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 ukianzia mstari wa 16 na kuendelea, Biblia inasema ya kwamba walipowakamata wakawaweka gerezani.
On the book of Acts at the chapter 16, from the verse 16 and it continues. The Bible says, they when they captured them and they put them into prison.
Kabla ya kuwaweka gerezani, waliwapiga sokoni wakiwa uchi,
Before getting into prison, they struck them in the market.
wakamaliza wakaweka gerezani, wakaweka na walinzi.
Now when they finished, they brought them into prison and they brought them guards and security.
Lakini Paulo alikuwa na moyo wa ibada, Sila alikuwa na moyo wa ibada.
But Paul had a heart of worship. Silas had a heart of worship.
Hawakuanza kulalamika, hawakuanza kulia, walianza kumwabudu Bwana, walianza kumwimbia Bwana.
They did not start to complain. They didn't begin to cry. They started worshiping God. They started singing God.
Mioyo ya ibada ikafunguka ndani ya gereza.
Their heart of worship opened in the prison.
Nami niko mahali hapa nikwambie, haijalishi unapitia tatizo gani, haijalishi una ugonjwa wa namna gani, haijalishi una shida na haijalishi sehemu ngapi umezunguka, lakini ninachokijua, ukilia mambo yanaanza kukaa sawa.
I am here to tell you today. It doesn't matter what maybe problems you're passing through. It doesn't matter sickness you have, the problem you have. It doesn't matter how many places you have gone. But what I know, things start to open themselves. Things start to open themselves.
Kama ni magonjwa yanaanza kupona.
If diseases start to be healed, at the middle of the service, things start to happen.
Katikati ya ibada mambo yanatendeka. Ibada imebeba majibu ya watu, ibada imebeba majibu ya watu.
And special carry the answers.
Paulo na Sila wakaanza kuomba, Paulo na Sila wakaanza kupiga makofi, Paulo na Sila wakaanza kumtukuza Bwana.
Paul and Silas started praying. Paul and Silas started clapping. Paul and Silas started worshiping God when they were worshiping.
Wakati wanatukuza Bwana, kwa sababu Mungu anapenda kuabudiwa.
Because God loves to be worshipped.
Mungu ukimwabudu hawezi kutulia kwenye kiti cha enzi.
When you worship God, He cannot settle in his seat in the head of the throne.
Mungu ukimsifu hawezi kutulia mbinguni.
When you worship God, He cannot sit settled in heaven.
Ni lazima atume jeshi lake lije kuangalia ni nani huyu, ana shida gani huyu.
He will send his angels to see who is worshiping, what the problem is with you.
Hata kama hujahitaji shida, hiyo shida inaondolewa.
Even if you are not mentioning your problem, your problem is going away.
Hata kabla ya kuisema shida, hiyo shida inatatuliwa kwa jina la Yesu.
Even before I mention your problem, your problem is getting settled by. They don't sleep.
Hawakulala, waliendelea kumwabudu Mungu.
Continue to worship God.
Walipomwabudu Mungu, misingi ya gereza, vifungo vikaachilia.
When they worship God, them shake. And then shackles
Nami niko mahali hapa nikwambie, popote unaponisikia ulipo, ukiwa na moyo wa ibada, Changamoto zako sio kitu mbele za Bwana.
I'm here to tell you, whenever you hear me or you are, if you have a Heart of worship. Your problem is nothing before God.
La kwanza, njoo umekusudia kumwabudu Mungu.
If you are really want to worship God, the Bible says even before praying, God knows your problem.
Biblia inasema hata kabla ya kuomba Bwana anazijua shida zako. Najua uko mahali hapa una maswali mengi, una shida nyingi, lakini pokea moyo wa ibada, lakini pokea moyo wa ibada, lakini pokea moyo wa ibada.
I know you are here. You have many questions. You have many problems. But receive the heart of fellowship. Fellowship. But receive the heart of fellowship.
Kupitia moyo wa ibada utayaona majibu yako.
Through the heart of fellowship, you see answers.
Kupitia moyo wa ibada utaona amani yako, utaona furaha yako.
Through the heart of fellowship, you see your heart of fellowship. You see your happiness.
Moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada.
The heart of fellowship. The heart of fellowship. The heart of fellowship.
Hata mimi namuomba Bwana anizidishie moyo wa ibada.
I pray for God that will increase the heart of worship.
Daudi alikuwa na moyo wa ibada, akasema ya kwamba nahitaji nikae nyumbani mwa Bwana.
Even that the heart of worship, and say that I need to meet the heart of my life.
Walio na moyo wa ibada, maisha yao ni kanisa, maisha yao ni kanisa.
Those who have everything in the heart of worship, their life is a church. Their life is a church.
Baada ya kazi zao utakuta watu wananena kwa lugha, utakuta watu wanaomba, utakuta watu wanamlilia Bwana.
After the in church, you will find them speaking tongues. You will find them praying. You will find them crying before God.
Hawana muda wa kupoteza.
They do not have time to waste.
Ninamwomba Mungu wa mbinguni mahali hapa, mji wa makimbilio Chanika, ninaomba Mungu atusaidie kila siku, pasikose watu mahali hapa wanaomuomba Bwana, wanaomtukuza Bwana, na Mungu ataishangaza dunia.
I pray before my God in heaven that here in this church, I pray for God to help us. Every day, not lack nobody in this church who are praying before God, who are praying before God. And God will and God will amaze you Receive the heart of fellowship.
Mungu atawashangaza waliokucheka. Pokea moyo wa ibada kwa jina la Yesu. Nasema pokea moyo wa ibada.
I see, receive the heart of fellowship.
Nasema pokea moyo wa ibada.
Receive the heart of fellowship.
Nasema pokea moyo wa ibada.
Receive the heart of fellowship.
Nasema pokea moyo wa ibada.
Receive the heart of fellowship.
Moyo wa ibada utakuinua.
The heart of fellowship will lift you up.
Moyo wa ibada utakuinua.
The heart of fellowship will lift you up.
Moyo wa ibada utakuponya.
The heart of fellowship will lift you up.
Moyo wa ibada.
The heart of fellowship.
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 Mungu anatafuta watu wenye mioyo ya ibada ili wamwabudu, na si mwingine, ni wewe unayenisikia, ni wewe unayenisikia asubuhi ya leo.
God is seeking for people who have hearts of fellowship that will worship Him. It's not the other way. You who are listening to me. It's you who are listening to me. This morning, God is seeking you.
Mungu anakutafuta. Mungu akusaidie.
Are you ready for?
Uko tayari Mungu akufungue?
Are you ready for God to free you?
Mungu akushangaze.
Are you ready for God to amaze you?
Kuna watu hapa mnaonekana wa kawaida ila sio wa kawaida. Mnaonekana wa kawaida kwa sababu bado mioyo ya ibada haijaingia ndani yenu.
Why are you normal? Because the heart of worship is not entered in your heart.
Ikiingia ndani yenu mioyo ya ibada, jamii itakushangaa.
When it enters inside you, our society will be amazed of you.
Wewe sio wa kawaida.
You are not normal.
Wewe sio wa kawaida.
You are not normal.
Kuna watu hapa sio wa kawaida.
There are people here, they are not normal.
Kuna watu hapa sio wa kawaida, lakini kwa sababu hawajajua umuhimu wa ibada wameonekana ni wa kawaida, wameonekana ni wa kawaida.
There are people here, they are not normal. Because they don't know the goodness of worship. They are seen normal. They are seen normal people.
Nataka nikuombee, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie.
I want to pray for you. God will help you. For God to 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 help you.
Pokea moyo wa ibada, pokea moyo wa ibada katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Receive the heart of worship. Receive the heart of worship. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Natamka moyo wa ibada kwenye maisha yako, natamka moyo wa ibada maisha yako, moyo wa ibada ukiingia ndani yako lazima uondoe kinachozuia ibada, kinachozuia ibada, kinachozuia ibada, kinachozuia ibada, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
I speak the heart of worship in your life. I say, in your life. The heart of worship, when it enters you, it must take away which are that limits you, which limits the fellowship, which limits fellowship, which limits fellowship. In the mighty name of Jesus. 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 In the mighty name of Jesus.
Inua mkono wako mmoja juu,
Lift your hand, one hand up.
sema Yesu, kufunguliwa, kuwekwa huru, kupokea moyo wa ibada, kuachiliwa na giza, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Say, Jesus, to be free. To be free. To receive the heart of fellowship. To be released in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari, kwa jina la Yesu.
I'm ready. I'm ready. I'm ready. I am ready. I am ready. In the name of Jesus. Close your eyes.
Oh, nataka kuingia, nataka kuingia, fungua milango ya mbinguni. Oh, nataka kuingia, nataka kuingia, Bwana Yesu, fungua Nataka kuingia, nataka kuingia Bwana Yesu milango ya mbinguni, nataka kuingia. Shusha mkono wako.
Let's up your hand.
Naweza nikazungumza na mtu mmoja hapa.
Can I talk with somebody here?
Nasikia kuna vitu Mungu ananiambia hapa,
There's something God is telling me.
na kuna mambo yanaanza kufunuka kwenye ulimwengu wa roho.
There are things we are getting revealed in the people are tormented by the spirit of relationship.
Unateswa na masuala ya mahusiano, kila siku nalia.
You are being tormented by the things of relationships. When I was praying,
Nikaiona picha ya mtu hapa, na yuko mahali hapa hapa, na yuko mahali hapa hapa.
I saw one picture, and he's here or she's here. And here that person.
Mungu hajawahi kusema uongo, na Mungu anajua kila mtu, na Mungu anajua kila mtu.
God has never lied. And God knows everybody. God knows everybody.
Siwezi nikazuilia hii neema.
I cannot limit this blessing.
Kuna mtu anataka afunguliwe hapa.
There's somebody want to be open there.
Mahusiano yamekuwa kikwazo kwako, umewekewa zuio ya kwamba nenda, lakini utateseka, hautaolewa.
Relationship has been a problem for him or her. You have been limited. That go, but you will suffer. You will not be married.
Hata ukiolewa utateseka kwenye ndoa.
Even if you are get married, you will suffer in the relationship.
Kuna watu wanateseka, lakini leo ni wakati wao wa kufunguliwa.
There are people who are suffering marriages. But today is the time for them to be open.
Lakini leo ni wakati wao wa kufunguliwa.
But today is the time for them to be healed.
Leo tunayafungua kila mahusiano,
Today we are going to free every relationship.
tunafungua mahusiano yote kwa jina.
We are going to free every relationship.
Wewe ambaye, wewe ambaye, wewe ambaye ulifungiwa swala la mahusiano ni gumu, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, ninasemesha hiyo nguvu ya giza iliyokushikilia, iliyokushikilia, shikilia, iliyokushikilia, iliyokushikilia, ianze kukuachia, ianze kukuachia hizo nguvu za giza, hizo nguvu za giza.
You, those one, the you have been limited. It's hard. On the power I have from Jesus Christ, I speak with that power of darkness, which is holding you, which is holding you, which is holding you, which is holding you, which start freeing you. Those power of darkness, those power of darkness.
Unayezuia mabinti wasiolewe, unayezuia wadada wasiolewe, ninakuapisha, kuapisha moto, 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 moto.
You are limiting the women to be married. I command you. Fire, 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 fire.
Changamka popote ulipofungiwa, walichukua nguo yako ya ndani, walichukua nguo yako ya ndani, walichukua nguo yako ya ndani, walichukua nguo yako ya ndani.
Whenever you are bounded, they took your they took your they took your body, you took your underwear, but you will not be married.
Olewa. Ni nani uliyesema wewe?
Who taught that?
Ni nani uliyesema?
Who said that?
Popote ulipo, ninakaa orabakataka oramashaka ya baba.
Whenever you are, I catch you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Haleluya! Popote pale, popote pale walipofungiwa, wakasema ya kwamba utapata ndoa.
Wherever you are, wherever you are, where you are bound, you will not get married.
Kuna watu mnazalisha tu, nasema kwa jina la Yesu, hata unayenisikia, hata unayenitazama, hata unayenitazama, ninakufungua, ninakufungua.
There are those people I command you get married. Those who are listening me, the one who are seeing me, who are watching me, I open you. I open you.
Yesu anakufungua, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua, Yesu anakufungua kwa moto, moto, moto unapita hapo, moto unapita hapo, hapo ulipokaa ninaoma oramakataka waliofunga mabinti hapa, ninafunga chini hapa.
Oh, Jesus open you. Jesus is freeing you. Jesus is freeing you. Jesus is freeing you. By fire, by fire, fire, Jesus fire. Jesus fire is burning you. Where you are, in the mighty name of Jesus. I send fire, I send fire. God, I there are people made by demons.
Kuna watu wamefunga ndoa na majini kwa mapenzi usiku.
There are people are which doing sex in your life.
Leo nawafyeka, leo nawafyeka, leo nawapiga, leo nawapiga, leo nawapiga.
But I arrest you. I pray you. I strike you. I strike you.
Tulia hapo ulipo, Mungu anakufuata.
Stay calm wherever you are.
Tulia, tulia.
Stay calm.
Kuna mtu sura yako
There's somebody your face
imepakwa mavi kwenye ulimwengu wa roho, imepakwa, imechafuliwa.
has been
Yeyote aliyekuchafua sura,
whoever has done bad to your face, whoever has done bad to your face, whoever done bad that thing to your face, that face will be
yeyote aliyekuchafua sura, aliyekuchafua sura huyo, hiyo sura iliyochafuliwa, ninaita moto juu ya sura hiyo, ninaita moto juu ya sura hiyo, moto juu ya sura hiyo, sura iliyochafuliwa, sura iliyopakwa mavi.
I call fire on that face. I call fire on that face.
Yesu, kwa jina la Yesu, wacha kwanza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo sura, hiyo sura, umewekewa sura ya kibibi, umewekewa sura ya kizee wakati wewe ni binti. Hata vijana wakikuona wanadhani ni mzee. Kamata huyo, kamata Bwana, kamata Bwana, kamata Bwana. Hiyo sura, hiyo sura uliyowekewa ya kizee inapigwa, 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 inapigwa.
That face, that face, which has been, that face,
Funga, peleka hapo pembeni. Rakatakatakata. Rejesha, nairejesha, nairejesha. Yeah!
Fire.
Shika sura yako, kila mtu ashike silaha. Kila mtu ashike sura.
Touch your face. Touch your face.
Touch your face.
Shika sura yako sasa.
I want to pray for you.
Ninataka kuombea.
I want to deliver you.
Nataka kuponya.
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 Right now.
Sasa hivi.
I command.
Ninaamuru moto.
Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
Fire.
Moto.
Every darkness.
Kwa jina la Yesu.
Every darkness.
Wewe giza.
Every darkness.
Kila giza.
Every darkness.
Kila giza.
In your face.
Kwenye sura yako.
In your town.
Sasa hivi.
Come out.
Out.
Come out.
Toka.
Come out.
Toka.
Get out.
Toka.
Get out.
Toka.
Get out.
Toka. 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 Toka.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Ulirogwa biashara yako isionekane.
You are bewitched. Your business was bewitched not to be seen.
Uliwekewa giza biashara yako isionekane.
Your business was bewitched not to be seen.
Uliwekewa giza biashara yako isionekane.
Your business was bewitched not to be seen.
Uliwekewa giza kazi yako isionekane.
Your work was bewitched.
Uliwekewa giza kipawa chako kisionekane.
You are You darkness.
Leo nafichua hiyo giza. Toka.
Out.
Toka. Toka.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Toka.
Out.
Kwa jina la Yesu.
The mighty The mighty The mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uliyewekewa alama. Alama yoyote. Alama yoyote. Alama yoyote. Alama yoyote. Alama yoyote. Uliyowekewa. Uliyowekewa. Ya kwamba wewe ni mtu wa mateso. Hiyo alama. Hiyo alama. Naichomoa.
I take it out.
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 Naichomoa. Naichomoa.
I take it out.
Chomoka.
Out.
Chomoka.
Out.
Chomoka.
Out.
Toka.
Out.
Ora makataya. Shekerianda masete.
By the power of Jesus.
Chomoka haraka.
Out.
Chomoka haraka.
Out.
Chomoka haraka.
Out.
Chomoka haraka.
Out.
Chomoka. Chomoka.
Out.
Chomoka. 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 Moto. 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 Moto.
Fire.
Yes.
Jesus.
Unafunguliwa.
You are getting free.
Unafunguliwa.
You are getting free. You are getting free.
Unafunguliwa.
You are getting free.
Unafunguliwa.
You are getting free.
Unafunguliwa.
You are getting free.
Ila huo ugonjwa
That disease
ulitumiwa.
was sent.
Huo ugonjwa ulitumiwa.
The disease was sent.
Huo ugonjwa ulitumiwa.
The disease was sent.
Kuna mtu alikutumia huo ugonjwa.
There's a person sent you disease.
Kuna mtu alikutumia ugonjwa.
There's a person who sent you that disease. I command That disease.
Huo ugonjwa. Ugonjwa wa kutumwa.
That disease of being sent.
Ukimwi ya kutumwa. Kazi ya kutumwa.
Cancer of being sent.
Kwa jina la Yesu. Chomoka.
Out.
Chomoka.
Out.
Chomoka.
Out.
Chomoka. Ugonjwa wa kutumwa unatoka.
Every disease was sent.
Nauona ugonjwa wa kutumwa huko hapa.
I see the disease being sent
Popote ulipo, ninakusemesha. Ewe ugonjwa, ewe ugonjwa, ewe ugonjwa, saidia huyo. Ewe ugonjwa, ametumiwa ugonjwa, ametumiwa ugonjwa, huo ugonjwa unaachia, huo ugonjwa unaachia, huo ugonjwa unaachia, huo ugonjwa unaachia.
Disease is going away.
Ugonjwa unaachia, huo ugonjwa unaachia, unaachia, huo ugonjwa unaachia, huo ugonjwa unaachia, huo ugonjwa unaachia, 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 ugonjwa unaachia. Sema Yesu, nisaidie, nisaidie, niponye, nifungue, nifungue, nifungue.
Say Jesus, help me, help me, open, free me, Free me.
Fire!
Moto, Toka.
Out! Out! Sema Yesu, Yesu, Kila kifungo kiniachilie, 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 kiniachilie.
Say Jesus, Every bound. Leave me. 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 Leave me.
Magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote, magonjwa yote, vifungo vyote ndani yangu, ndani yangu, ndani yangu, niachilie, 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 niachilie kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Every disease. Every disease. Every sickness. Every sickness. Every bondage. In me. In me. In me. Leave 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 me. By fire. By fire. By fire. By fire. By fire. By fire. By fire.
Funua macho yako, fungua macho yako. Sema napona sasa.
Say, I'm healed now.
Sema napona sasa.
Say now.
Sema napona.
Say, I am healed.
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 Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema napona.
Say I'm healed.
Sema napona.
Say I'm healed.
Sema napona.
Say I'm healed.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema nafunguliwa.
Say I'm open. I am free.
Nafunguliwa.
I am free.
Nafunguliwa.
I am free.
Nafunguliwa.
I am free.
Nafunguliwa. Sema nafunguka.
Say I'm free. I am free.
Nafunguka.
I am getting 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 free.
Nafunguka. Hatima yangu inafunguka.
My destiny getting free.
Nyota yangu inafunguka.
My destiny is getting free.
Funguka.
Be open.
Funguka.
Be open. Be open.
Funguka.
Be open.
Funguka. Funguka.
Be open.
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 Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Anza kuomba hapo.
Start praying.
Anza kuomba hapo.
Start praying. In the mighty name of Jesus.
Yakarababababa.
By the fire, by fire, by fire, by fire.
Yakarababababa. Yakarababababa.
Kwa moto, kwa moto Yesu.
Yakarababababa.
Kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Yakarababababa. Wanapigwa, wanapigwa, anza kuomba, endelea kuomba.
Oh, pray, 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 pray.
Wanapigwa, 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 wanapigwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
By fire, by fire, kwa moto. In the mighty name of Jesus.
Zinaharibiwa, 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 zinaharibiwa.
They are being shot. They are getting destroyed. They are getting destroyed.
Ishara za giza, ishara za kuzimu, ishara za magonjwa, ishara za mateso, ishara za mateso zinaharibiwa, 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 zinaharibiwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Every sign of darkness, every sign of darkness, every sign of diseases, every sign of problems, every sign of problems. They are getting destroyed. They are getting destroyed. They are getting destroyed. They are getting destroyed. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Kila ishara, kila ishara ya kipepo ndani ya maisha yangu, achia, achia hatima yangu, hatima yangu, hatima yangu inaachiwa, nyota yangu, nyota yangu inaachiwa, inaachiwa.
Every sign, every sign of darkness in my life, I'll be free. My destiny, my destiny, my destiny is getting free, free. My star, my star is getting free. It's getting free. My star is shining.
Nyota ya biashara, nyota ya ndoa, nyota ya kazi, nyota ya afya, nyota ya kufanikiwa inang'aa, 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 inang'aa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
My star of business, my star of marriage, my star of health, my star of prosper. I see you shining. I see it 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 shining. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the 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 name of Jesus.
Leto. No, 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 no. Sio huyo. Mwingine. Mzini wako. Oh. Shika kichwa.
Touch your head. Touch your head.
Unasoma. Unaichezea maisha yako na Mungu. Out. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufa. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi. Oh, Pelekea mic kidogo. Unafanya mambo ambayo habari. Simama. Unafanya kazi gani? Biashara. Kati naomba naona una tatizo sana kwenye biashara zako. Yaani mtu unayepambana lakini kutoboa ni ngumu.
Pambana kutoboa ni ngumu.
Eh?
Pambana kutoboa ni ngumu.
Ni ngumu. Unafanya kazi sana ila huoni kitu.
Nafanya kazi sana lakini sioni kitu.
Eh?
Nafanya kazi sana lakini sioni kitu.
Huoni kitu. Unafanya biashara gani? Njoo. Na kitu kingine haufananishwi. Fanya hivi mkono. Funika macho.
Close your eyes.
Funika macho. Funika macho. Funika tu macho yako. Yesu, nafungua mikono ya huyu baba. Kuanzia sasa, kila zuio kwenye ulimwengu wa roho walilomwekea wakasema hatofanikiwa, kila ushirikina kwenye biashara zake, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Get out. Chomoka. Chomoka. The mighty name of Jesus. Nafungua kazi zako, biashara zako. Kwa funguka. Nenda ukafanikiwe. Simama. Nenda pale tawala. Unatoa faraja ambayo huwezi kutoa. Unatenda mambo ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Oh, haufanani. Oh, Bwana Yesu, haniishi na kitu kingine. Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
nataka niwe mimi kama mimi, kama ulivyoniumba, nataka niwe hivyo hivyo.
I want to be me as you have created me. I want to be such a way.
Kila kinachopindisha maisha yangu yanakwama, yanakuwa na mitihani migumu.
Everything that is bad in my life is stuck. It has many problems.
Leo nakiamuru kiniondokee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Today I command it to go in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Napokea moyo wa ibada, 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 napokea moyo wa ibada katika jina la Yesu.
I receive the heart of worship. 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 In the name of Jesus.
Mwachie haraka, mwachie, toka haraka. Sema napokea moyo wa ibada
Say, I receive the heart of worship.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Naitwa nani baba?
Clauda.
Clauda. Yesu namfungua Clauda kwa jina la Yesu. Sema napokea moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada, moyo wa ibada.
Say, I receive the heart of worship. The heart of worship. The heart of worship. The heart of worship.
Na kufungua Clauda kwa jina la Yesu. Chochote kilichokuwa juu yako, toka, toka haraka, toka na kuapisha kwa jina la Yesu. Sema napokea moyo wa ibada, napokea moyo wa ibada, napokea moyo wa ibada, napokea moyo wa ibada kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
I receive the heart of worship. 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 In the name of Jesus. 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 In the name of Jesus.
Simama kwa miguu. Nataka tumalize hapa.
I want to finish the service.
Inua huko, simamisha mkono. Pepo na kuapisha. Chochote unachomfanya mama huyu, magonjwa ya kutumwa, waliyemroga augue. 1, 2, 3. Fire! Mwache. Out. Sema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Ninaapisha.
I command.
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 Kila agano. Agano la kifo. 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 Kwenye malango yangu. Hilo agano. Sitakufa kabla ya wakati. Ninakataa mauti za kichawi. Ninazikataa kila mauti zilizopangwa, ninazikataa. Anza kukataa, anza kukataa agano hizo za mauti, agano za kifo, agano za mauti, agano za watu kabla ya wakati, yakatae kwa jina la Yesu. Omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana, omba mbele za Bwana. Rika baba baba, rika baba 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 baba, omba kwa jina la Yesu. Ikataa hiyo mauti imetumwa kwenye familia yako. Rabasaka, the spirit of death, the spirit of death in your family, the spirit of death in your life. Command it, command it, command it, command it, command it in the name of Jesus. You will not die before your time. You will not die before your time. You will not die before your time. You will not die. You will not die. You will not die. Pray, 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 pray. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Oh Lord, I stand before you. I command every spirit of death in my family, in my church, in my ministry. In the mighty name of Jesus.
Jina la Yesu.
Kataa, kataa, kataa. Kataa roho ya kifo. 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 Vunja na sambaratisha. Hiyo roho ya kifo. Hiyo roho ya kifo. Hautakufa. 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 Utaishi. Kwa jina la Ugonjwa hautakuwa.
Sickness will not kill you. Sickness will not kill you.
Ugonjwa hautakuwa.
Sickness will not kill you.
Utaishi kwa jina la Yesu.
You will live in Jesus' name.
Utaishi kwa jina la Yesu.
You will live in Jesus' name.
Utaishi kwa jina la Yesu.
You will live in Jesus' name.
Yaka yaka
In the mighty name of Jesus. By the fire. By fire. By fire. By fire. By fire. By fire. Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto.
Sema Yesu.
Say Jesus.
Sema Yesu.
Jesus.
Kila agano, agano la damu, agano la damu hazitanena juu yangu, hazitanena juu yangu, damu haitanena, damu ya Yesu inena juu ya maisha yangu.
Every covenant. The covenant of The covenant of Will not speak on me. Will not speak on me. Blood will not speak on me. The blood of Jesus will speak on me.
Anza kukataa damu za wanyama zinazonena juu ya maisha ya watu, zinazonena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Start refusing the blood of animals. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Orikabasa, orimasaka, orimasara, osaraba, oramasaya, orimasara, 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 orabasaka, orimamamamama, yakatekebosa, yakaterebosa, yakaterebosa, rimabosa, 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 yakarababa,
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina uzima juu yako. Uzima juu yako. Uzima juu yako. Yako. Uzima juu yako. Uzima juu yako. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kwa moto wa Roho. Kwa moto wa Roho. Kwa moto wa Roho. Kwa moto wa Roho. Kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Uzima juu yako.
oh, rikababababa, rimamamamamama.
Moto wa Roho.
Sema ninajitenga na kila miunganiko, miunganiko ya madhabahu za kishetani, miunganiko ya madhabahu za milele inayotenda kazi ndani ya maisha yangu, ninaikataa, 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 ninaikataa.
Say, I separate myself from every bound. Every bound of darkness. Every bound of connection which is working in my life. I refuse you. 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 This is
Chukua sadaka yako juu ya madhabahu na upige magoti hapo.
Take an offering in
Unayetaka kujiunga kujinasua na kila miunganiko na unajiungamanisha na madhabahu ya Bwana aliye hai.
You want to disconnect from every connection. Come before the altar of God.
Yawezekana kuna kitu kimekaa muda mrefu ndani ya maisha yako, lakini unataka ukitoe mbele za Bwana.
If you see anything bound your life for long, you want to take it away.
Chukua sadaka yako, kimbia mbele, njoo piga magoti madhabahuni, anza kumlilia Bwana.
Take an offering and come forward. Come and kneel before the altar. Fire, by fire, by fire.
Rimakata, ilete shida yako kwa Bwana, ilete shida yako kwa Bwana.
Bring your problem before God.
Kimbia haraka, kimbia haraka.
Come forward, hurry up, hurry up.
Yamakataka, ukifika unaanza kusema, ukifika unaanza kuzungumza na Bwana.
Start speaking with that authority. Start speaking with that authority.
Yakatakata, yakatakata karaba, rimarabababababa, ribabababababa, rikababa.
By fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire. Kwa moto, kwa moto, kwa moto kwa Yesu Kristo.
Mstari ukijaa napiga mstari wa chini magoti. Banane, bananeni. Rika rika baba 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 baba.
Kwa moto Yesu.
Rika baba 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 baba.
Kwa moto. By fire, by fire, by fire, by fire, by fire.
Rika baba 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 baba. Rika baba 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 baba. Rika baba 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 baba.
Kwa moto Yesu.
Rika basa.
Kwa moto, kwa moto, kwa moto Yesu.
Rika basa. Rika basa. Baba. Yaka baba baba baba.
Kwa moto Yesu.
Yaka baba baba baba.
Kwa moto Yesu.
Sema na shida yako. Sema na shida yako hiyo.
Say your problem.
Sema na shida yako hiyo.
Shout your problem. Tell
Rana wakaita, rana wakaira, rana wakaira, rana wakaira, rimasaka, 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 rimasaka. Unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Yesu anakutoa kwenye miunganiko ya kichawi, kwenye miunganiko ya magonjwa, kwenye miunganiko ya madhabahu za kuzimu, madhabahu za ukoo, madhabahu za familia, madhabahu za kuzimu, madhabahu za njia panda, madhabahu za makaburini, madhabahu zinapigwa, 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 zinapigwa. Hizo madhabahu walizotuweka sadaka zao leo, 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 hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu zinatikiswa, zinatikiswa, zinapigwa, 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 zinapigwa. Za maskini, madhabahu za vifungo, madhabahu za kuonewa, madhabahu za kudharaulika, madhabahu zote, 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 Ramasha, ramasha, zinaondolewa, zinaondolewa, zinaondolewa. Ikababa, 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 ikababa.
Moto,
Funguka haraka, funguka haraka, funguka haraka. Hizo madhabahu hazina nguvu, hazina nguvu. Yeyote Yesu aliye madhabahuni ameshika sadaka yake. Wako wengine wanatumikishwa kwenye uchawi bila wao kujua. Sura zao, sura zao, sura zao zimechukuliwa kwenye madhabahu za kuzimu, wala hawajui. Wanatumika, wanatumika. Yeyote yule aliyepelekwa sura yake kwenye madhabahu za shetani, sasa, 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 Wewe ambaye, wewe ambaye, wewe ambaye sura yako kwenye madhabahu, kwenye madhabahu bila kujua, wanakurogesha kwa jina la Yesu, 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 Toka, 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 fire, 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 fire.
Now, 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 now. Whoever, you, your in the altars, by no they are in the mighty name of Jesus, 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 in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Out, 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 moto, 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 Moto.
Rikasakatakaba Mandorobosaya Rinda makarebaso Rebokotoria Rinda makoria Rebosete Rekebosa Kwa jina la Yesu.
Kwa moto Yesu. Kwa moto Yesu. Moto Yesu. Moto Yesu. Moto Yesu. Moto Yesu. Moto.
Biblia inasema, Biblia inasema Bwana atayakomesha mateso, hayatainuka tena, hayatainuka tena.
The Bible says. The Bible says. They will not raise again. They will not raise again.
Mara ya pili nakomesha mateso kwenye madhabahu ya Bwana.
It was the second time. I command the torment.
Mateso likome, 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 Mateso, mateso, toka, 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 kwa jina la Yesu.
Every torment. Finish. Be finished. Be finished. Be finished. Every torments. Out. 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 In the mighty name of Jesus.
Iliyowekea mikono, weka sadaka zenu, nendeni mkae, muendelee kumwomba. Wale ambao mko nyuma wanapoondoka wanapanga mstari. Weka madhabahu. Acha hapo hapo ulipokuwa. Natamani Baba, Ora bakashata. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
The mighty name of Jesus.
Yesu akufungue.
Jesus Jesus free you.
Yesu akufungue. Yesu akufungue.
Jesus free you.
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 Yesu afungue. Yesu afungue.
Jesus free you. He's free you.
Yesu afungue.
Jesus free you.
Yesu afungue.
Jesus free you.
Yesu akufungue.
Jesus be free you.
Yesu akufungue.
Jesus free you.
Yesu akufungue.
Jesus is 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 free you.
Yesu akufungue.
Jesus free you.
Yesu akufungue.
Jesus is free you.
Yesu akufungue.
Jesus is free you.
Piga magoti, piga magoti. Natamani kufanana na wewe Bwana. Yesu akufungue.
Jesus free you.
Yesu akufungue.
Jesus free you.
Yesu akufungue.
Jesus free you.
Yesu afungue uzao wako.
Jesus free your stomach.
Yesu akufungue.
Jesus free you.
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 Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Yesu akufungue.
Jesus free you.
Yesu akufungue.
Jesus free you.
Yesu akufungue.
Jesus free you.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Naomba unisamehe hata kama ni dhambi. Naomba unisamehe, unisamehe, unisamehe. Naomba unisamehe hata kama nina dhambi. Naomba unisamehe. Fungua milango. Hata kama nina dhambi. Naomba unisamehe. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu. Nyosha mikono yako juu, funika macho.
Raise up your hands and close your eyes.
Shusha mikono, funika macho. Funika macho yako.
Close your eyes.
Shusha mikono yako tu. Kama uko hapa, shusha mikono. Kama uko hapa, wanasema mchungaji, sijaokoka, naomba nimwamini Yesu
If you are here and say, Pastor,
au Bwana Mwokozi wa maisha yangu, niwe familia ya mahali hapa.
I want to be a family of this church.
Nyosha mkono wako nikuombee.
Raise up your hand. I want to pray for you.
Ambao unataka kumpa Yesu maisha.
Whoever wants to give his life to Jesus Christ.
Kama ameshakuongoza sala ya toba, usinyoshe.
If I've read you,
Hitaji kumkabidhi Yesu maisha au Bwana Mwokozi wa maisha yako, nyosha mkono tu nikuombee.
whoever saying that I want to give my life to Jesus Christ, raise up your hand. I want to pray for you.
Nyosha vizuri mkono wako, hujamwamini Yesu, simama nikuombee.
Raise up your hand and stand up. I want to pray for you.
Haya, sogea mbele.
Come forward.
Hapo hapo nyosha.
Wherever you are, raise up your hands.
Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, futa majina yangu kwenye kitabu cha wakosaji, andika majina yangu kwenye kitabu cha uzima.
Say, Jesus Christ, I am before you. Please forgive me. Write my name in the book of sinners and write my names in the book of life.
Kuanzia sasa namkataa shetani na kuamini Yesu, nisaidie katika jina la Yesu.
From now on, I refuse satanic works and I believe Jesus. Please help me. In the name of Jesus.
Tulia nikuombee. Yesu, namuomba mkononi mwako, napoweka mkono huu ukawe ni mkono wa wokovu utakao okoa maisha yake mpaka maisha ya duniani atakapoisha. Katika jina la Yesu, nira zote zimevunjika. Waachiliwe mama huyu kwa jina la Yesu aliye hai. Na kuombea baraka, ninafungua maisha yako, kila mateso toka kwa jina la Yesu. Mwachie. Yesu anamkomboa. Yesu anamkomboa. Yesu anamkomboa. Yesu anamkomboa. Yesu anamkomboa. Yesu anamkomboa kwa jina la Yesu. Shetani una nguvu tena. Toka haraka. Toka haraka kwa jina la Yesu. Juu.
Raise up your hands.
Baba, asante kwa ajili ya watu wako hawa.